Naitwa Ruti John, natokea Mji Mpya Maji ya Chai.
Unaitwa?
Ruti John.
Unaitwa Ruti John.
Ndio.
Eh?
Jamani, napenda kumshuhudia Mungu matendo aliyonitendea.
Ndio.
Nilitafuta kazi kwa muda mrefu, lakini nilikuwa sijapata. Lakini nilipokanyaga shuka la damu ya Yesu nilitendewa mara moja.
Ulipokanyaga tu?
Ndio.
Aha.
Niliitwa sehemu mbili, lakini kampuni ni moja, kwa hiyo nahitajika kazini.
Siku hiyo hiyo baada ya kukanyaga vazi lenye damu ya Yesu.
Ndio.
Aha.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Aligombaniwa na kampuni ngapi? Wangapi wamekanyaga shuka lenye damu ya Yesu leo? Pe Yesu tena makofi mazuri. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Bwana Yesu.
Ongeza tena makofi mazuri. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Wana ukombozi, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Flora Elsaria.
Ndio.
Mimi nampenda Yesu sana, amenitendea makuu. Nilikuwa na nyumba yangu ilikuwa imenitesa kwa miaka mingi.
Ndio.
Ilikuwa inauza ulevi, mimi nilikuwa nateseka roho yangu. Lakini Mungu amenishindia, sasa hivi nina ufunguo wangu nyumbani. Namshukuru Mungu sana.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Na cha pili.
Ndio.
Bwana Yesu amenitendea mengine. Nilikuwa sijui mbaya wangu. Lakini wiki iliyopita ni naenda kazini saa 12:30. Nikakutana na huyo mbaba. Akaniambia pole sana. Nikamwambia ni pole ya nini? Akaniambia mimi nakwambia pole. Nikamwambia bado ni asubuhi, sio saa ya kuambia pole. Mimi nikamwambia siwezi kupokea pole. Sasa nimefika nyumbani narudi kutoka kazini. Nikakuta ameweka nani? Ameniwekea mikataba minne ya shamba. Lakini yenyewe iliandikwa kuanzia mwaka 2007. Mimi nikaiweka hapo, sikujua kwamba ni mikataba ya nani. Mtoto ndo akaishika akasoma, akaniambia mama, mbona hii mikataba ni ya watu? Nikamwambia ni ya kwa nani? Akaniambia. Nikamwambia kuanzia sasa hivi nimeshapokea kila kitu kilichoibiwa. Nilikuwa kila kitu nikishika akiendi. Nilikuwa hata nikifanya nini akiendi, lakini mimi naamini kupitia hiyo yote Mungu ameshanifanikisha. Nikaileta hapa madhabahuni. Siku ile ya kuchana makaratasi na mimi nikaichana. Nikaileta huku madhabahuni, nikaiacha madhabahuni, nikamwambia wewe ndio nile kuacha hapa, sio karatasi. Kwa kweli namuona Mungu sasa hivi ananitendea kila kitu.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Pe Yesu tena makofi ya kilo zaidi. Karibu tuambie nini ambacho Yesu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Sauti za watu walioko hapa kweli. Hebu rudia tena.
Kwa majina yangu mimi naitwa
Rudia tena kusema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina yangu mimi naitwa Ndenigwa Ruth Akio.
Ndio.
Kwa kweli mimi napenda kumsifu Mungu kwa ukuu alionitendea.
Ndio.
Mimi nilikuja hapa nikiwa naumwa mkono.
Ndio.
Sidhani kama kuna watu ambao waliuona huu mkono ulivyo. Huu mkono ulikuwa unaumwa haswa. Na nilikuwa nimekaa muda mrefu. Lakini kwa kweli namshukuru
Huo mkono ndio ulikuwa umeoza.
Yaani ulikuwa unaumwa haswa. Ulikuwa unatoa maji, ulikuwa umejaa kwa Ulikuwa unatoka maji.
Ulikuwa unatoka maji.
Baada ya kukaa hapa ndo mtumishi wa Mungu akaniita akaniambia njoo. Akaja akanifanyia maombi, kesho yake kuamka mkono
Umekauka kabisa.
Umeshakauka.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Makofi yako yakiwa chini unapoteza muujiza wako.
Ushuhuda wa pili. Kwa kweli napenda kumsifu Mungu sana.
Ndio.
Kwa makuu aliyonitendea. Nilikuwa na kuku wangu ambao walikuwa wanataga tu.
Ndio.
Wanataga lakini hawatamii. Kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 10. Bila kuku kutamia. Nikachukua yale mayai nikasema ngoja nipeleke sadaka ili kuku wangu Mungu akawanionekanie. Kitendo cha kupeleka yale mayai kuombewa, kesho yake kuku akaanza kutamia.
Wachoyo mpo? Wachoyo mpo? Haya, ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo alionitendea na naamini kwa kupitia ushuhuda huu atazidi kunionekana na mengine na zaidi na zaidi.
Yesu makofi mazuri. Anayetenda ni Yesu, mpigie Yesu makofi ya juu.
Karibu tuambie nini ambacho Yesu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Ndowaulo. Nina ushuhuda wangu. Kuna mtu aliyokuwa ananitesa. Tuliambiwa tuandike matesi waliotutesa. Siku moja tukaandika tukaweka hapa madhabahuni. Alikimbia kanisani akaja kwa mume wangu akamwambia ni mimi natesa mke wako.
Akaenda akaropoka mwenyewe.
Ni mimi namtesa mke wako. Nikija kwako nikiimba, unajua ni kama naimba lakini ni kama nakuja nalete kesi kwako. Mume wangu ananipiga, naenda kulazwa. Ni mimi nalete hivyo vita. Kila siku mnapigana. Mnataka kuuza shamba.
Baada tu ya kumwandika jina,
Nikaweka hapo madhabahuni.
akaanza kuropoka kule alipo. Kwa sababu leo yanaisha, wataropoka leo. Naongea kama mjumbe wa Mungu aliye hai, wataropoka leo. Wataropoka leo.
Akaja kwangu akamwambia mume wangu kama anahesabia mke wako siku ya kukaa kwake. Ni kama niamue ni akae nyumbani. Ni mimi nimeangusha nyumba ya mtoto wangu, mtoto wako. Kwa hiyo mume wangu akasikia tu yeye mwenyewe akamwambia kuna siku moja Mungu atakuja. Mke wangu arudi nyumbani. Ndio nimerudi nyumbani.
Umerudi nyumbani sasa?
Nimerudi nyumbani. Kwa hiyo ni kama yule mtesi wangu ni kama ananichungulia tu.
Hebu mwambie jirani yako navuta vioo. Mwambie mimi navuta vioo. Sifa na utukufu ni kwa nani mama?
Ni kwa Bwana Yesu.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Kwa kuwa umeingia hapa kwenye mahakama ya mbinguni, iliko hapa hapa duniani ndani ya anga la maji ya chai. Nataka nikuambie watesi wako utawaangalia kwenye side mirror.
Ushuhuda wa pili. Mimi mume wangu alikuwa ananitesa sana. Lakini ni mama mmoja alikuwa anamtesa.
Ndio.
Lakini wameachana, kwanza wameachana kwa kutukana. Kwa sasa hivi kuna amani. Kuna amani nyumbani kwangu. Nimerudi nyumbani kwangu.
Yesu ni mwanaume sio mwanaume. Yesu ni mwanaume sio mwanaume.
Kuna amani. Namshukuru Mungu sana, amani iendelee.
Yesu makofi mazuri. Haya mama, Mungu akubariki na endelee kutunza muujiza wako. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe na ukombozi. Kwa majina naitwa Vivian Justin Akyo, nimeokoka na mpenda Yesu. Ushuhuda wangu, Jumanne nilikuja hapa nikiwa na uchungu sana moyoni kwa ajili ya ndoa yangu. Ndoa yangu ilikuwa haina amani. Mume wangu hataki nimshauri kitu. Nikimshauri kitu ni ugomvi na matusi. Lakini namshukuru Mungu nilivyoondoka hapa na nikaandika mahitaji kwenye ile karatasi nikagusisha na fimbo ya nabii.
Ndio.
Nilivyorudi nyumbani, yani anaongea kama vile amenyeshewa na mvua. Hana tena kauli yani. Namshukuru sana Mungu. Pia alikuwa ameninyima maombi. Nilikuwa nikimwambia maombi ni vita. Lakini kuanzia hiyo Jumanne nikasema ngoja leo nimpime kama ataniruhusu. Asubuhi wakati ndo anaondoka anaenda kazini, nikamwambia naomba basi ruhusa leo nipande imani. Akaniambia nauli hiyo hapo na sadaka.
Ya kwako itatengenezwa leo. Ndoa yako itatengenezwa leo.
Namshukuru Mungu sana maana kuanzia hiyo siku mpaka leo ni amani. Amani mpaka mwisho. Namshukuru sana Mungu.
Pe Yesu tena makofi mazuri sana. Karibu tuambie nini ambacho Yesu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe wakombozi. Mimi namshukuru Mungu. Nilipofika hapa Mungu amenisaidia. Naona watoto wangu ndio nilipofika nyumbani tu hivi nikakuta mtoto ameleta mawe.
Ameleta na mchanga.
Ulipotoka hapa.
Nilipotoka hapa sasa ikawa kuna mtoto wa mke mwenzangu akawa yuko shambani, akampigia mtoto simu akamwambia, aliyekuruhusu uweke mawe hapo ni nani? Akamwambia ni baba yangu aliniruhusu kabla hajafariki. Ndio akaweka. Ndio akawa sasa usiku nikilala napiga nyumba na mawe. Alafu usiku anapiga mlango ananiambia hapa sio kwako, una eneo na watoto wako. Lakini nilipofika hapa ndio naona sasa hivi nimetulia, sina tena usumbufu.
Hakuna tena usumbufu.